Jamani, mimi nilikuwa ni mgonjwa sana sana, maka nilikuwa nasema jamani, ukishaokoka jaribu likija sema kwako ni amani, kwa sababu ukishaokoka majaribu yanakuwa ni mengi. Lakini nilisema mimi nina Yesu nitashinda. Nikasema yani hata washinda wananisumbua wachawi, hata washinda wananipeleka wapi, wananifunga kamba, wananitesa. Nikasema mimi nina Yesu, sitaogopa kitu chochote. Mimi nikawa naumwa, nikawa nimeletwa hapa kanisani, nikawa nafungwa kamba na ninginizwa kamba kama mbuzi. Lakini Mungu wa maajabu hapa anatenda. Sasa hivi namshukuru Mungu, ninatembea vizuri, na huu mkono nilikuwa sinyoshi vizuri, na sasa hivi naunyosha vizuri kwa Yesu anayetenda, Mungu wa maajabu mahali hapa, madhabahu ya hapa. Kwa hiyo sasa hivi nashukuru Mungu, naendelea vizuri na naendelea kuomba na sitachoka kwa sababu mimi nina Yesu. Nawashukuruni sasa.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Haleluya. Nami ninamshukuru Mungu. Nimependezwa, nimesikia sauti kinisisitiza sana. Hebu nenda kamshukuru Mungu kwa yale yote aliyotenda. Basi ni muda mrefu sana mimi sipo, lakini ninamshukuru Mungu kwa kunilinda kwa mwaka mzima. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ninapenda kumshukuru Mungu sana basi kwa ajili ya mwaka huu, amenilinda, amenipigania. Nimepita ndani ya mabonde, nimepanda milima, lakini bado nimebaki ni yule yule, ni Lili yule yule, habadiliki. Bwana Yesu asifiwe. Huu ni mwezi mmoja tuseme na nusu nikiwa nimeingia mjini. Nataka niseme kitu kimoja. Mimi binafsi nimesimama hapa kumshukuru Mungu kwa kunilinda kwa mwaka mzima, kwa ambaye yote niliyoyaona, kwa majeruhi yote aliyonikuta, Mungu ameweza kunivusha. Bwana Yesu asifiwe. Hamtataka kunielewa na mimi sitasema mengi kwa sababu nilimwahidi Mungu, Mungu aongezeke, mimi nipungue. Haleluya. Na katika unapotembea mwambie Bwana utangulie, mimi nikufuate. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuwa nikisoma habari za Yusufu, zimeniweka huru, zimeniweka huru, ndio maana mpaka sasa hivi niko hapa. Wana wa Mungu, ujue kwamba madhabahu inatembea katika roho ndani ya mtu, na pia kanisa kama kanisa. Nataka niseme kitu kimoja, nikwambie wewe unayokumbana na mambo mengi, unamuona kama yani umekumbana na majaribu, unasema mtu wa Mungu unamwacha kwa sababu umekumbana na majaribu, unasema mimi lile kanisa sitarudi, unajichanganya bure. Hapa tulipo ni madhabahu ya ukweli. Hata kama waseme nini, hata kama wajiunde kwa vikundi, wanakuja kwa njia moja, watatawanyika kwa njia saba. Bwana Yesu asifiwe. Hata Mungu kama hajakujibu kama unavyotaka, umeomba ndoa ya mtu ife ikafa, umeomba mume wa mtu aondoke akaondoka, sio kusudi. Kusudi la Bwana litazidi kusimama. Kama alikuona kati ya watu 1000, bado amini ni yule yule atakuona. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninamshukuru Mungu sana.
Nilipofika ndani ya Kahama tena, mimi nimeendelea na biashara zangu. Wamama, nataka niwaambie kitu hiki kimoja. Baba nafundisha, nasema jifunze kuishi kama wajane. Nimemwona Mungu akitenda kazi katika kufanya kazi zangu. Hakuna kitu ambacho nilichokifanya nikapungukiwa. Hata kama walinifukuza ndani ya kanisa, lakini nilisema ninazidi kusonga mbele. Baba yangu nitakufa ninamfuata magotini mwake. Sitaacha kutumika, sitaacha kuomba, kwa sababu amenilea tangu ni mtoto mdogo. Amenifundisha kuomba, amenifundisha kufanya biashara, mpaka leo ninatembea naye. Huu ni mwisho wa mwezi. Mwisho wa mwezi ninasimama kumshukuru kwa ajili ya familia yangu. Bwana Yesu asifiwe. Nenda gasome habari za Yusufu. Gasome habari za Yusufu. Yusufu alitupwa gerezani. Alipotupwa gerezani, wakati ule wakazani kama hataenda kuinuliwa. Amini kama mwana wa Mungu, hata kama wamejipanga maelfu, Mungu iko njia anayoenda kufanya. Kusipokuwa na njia, hata kama ni ndoa imepotea anarejesha, hata kama ni biashara iliyopotea anarejesha. Mwamini Mungu kama ni Mungu, hatabaki kuwa ni Mungu. Waimbaji hapa nimewasikiliza akisema yeye ni Mungu asiyeshindwa, ni Mungu wa mataifa. Tumuamini. Mimi nimekuwa sikuwahi kuona mapenzi ya baba na mama, lakini nilipofika baba alinilea kwa mapenzi yake, alinigumbatia, alinipa kula na kunywa, alinipa kula na kushiba. Lakini hata kama wakisema, ninamshukuru Mungu, Praise mwanangu amerudishwa. Ninamshukuru Mungu hata mume wangu amerudi. Ninamshukuru Mungu sana. Hata kama Mungu hajakujibu unapotaka, endelea kwenda kwenye magoti, endelea kumwambia Mungu asante. Hata kama madhabahu kama Mungu aliiweka bado imo tu, haijalishi nimetoka kule, nasonga mbele. Wana wa Mungu, mimi ninasema ninasonga mbele, iwe asubuhi, iwe mchana, iwe jioni, hakuna kitakachonitenga na Mungu. Haleluya. Kuna kipindi mtu wa Mungu alisema, akasema kwamba kanisa hili ni kanisa, hili ni kanisa, lakini madhabahu huwa inatembea ndani ya Mungu. Hata kama wamekufukuza ndani ya kanisa, hata kama wamekutenga kwenu, hata kama wamefanyeje, lakini Mungu kama ameiweka, ameweka kusudi ndani yako, litatimia. Nilikuwa kipindi cha nyuma napenda kumsikiliza Mwagasege sana. Nilijifunza kitu kikubwa. Nilipenda kumsikiliza kwamba samehe wale wote waliokufanyia mabaya, samehe, futa, anza upya. Yaani Mungu apate kunyosha mapito yako. Mimi najua hakuna kilichoharibika, hata waseme nini, lakini madhabahu kile Mungu alichokipanda kupitia mtumishi wa Mungu Geoffrey Mwemezi, naendelea kusonga mbele. Mungu awabariki. Mungu awabariki sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mimi na kila sababu ya kumshukuru Mungu, kila itwapo leo ananilinda mimi na familia yangu. Bwana Yesu asifiwe. Nina mambo mengi sana Mungu anaonilinda. Kwa akili zangu mimi naweza nikaona kawaida, hata nikieleza watu wa kawaida wanaweza wakaona ni kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Ulikuwa usiku wa kuamkia Jumamosi, mida ya saa 9 nimelala. Nikaota tupo kanisani, mchungaji anahubiri. Tulipomaliza kuhubiri tukatoka, muda naenda nyumbani. Nikapita kama kwa majirani zangu hivi njia kwenda nyumbani, nikaona watu wamejaa wengi. Nikauliza kuna nini? Wakasema kuna msiba. Nilipokaa kama dakika 5 nikaona wanatoa jeneza la mtu kama sio mtu mzima hivi, mtoto wa wakati. Nikasema mtoto huyo amepatwa na nini? Ila wangekubali wakati wakamkubali Yesu wasingepatwa na hili. Tukaenda. Nilipofika huko nyumbani nikakaa, baadaye nikaamka ndotoni. Nikaanza kusema ni kitu gani hiki?
Huo muda ulikuwa muda wa saa 9, mchungaji anahubiri. Nikaanza kwenda nao maombi, nikasema kama kuna roho imetumwa kwangu ya mauti imeshindwa kwa jina la Yesu, nafunga huo mlango kupitia Mathayo 18 mstari wa 18. Nafungulia uzima kwenye familia yangu. Nikalala. Asubuhi kukakucha jana Jumamosi, huwa kuna kikundi huwa anacheza hapo. Jana tulikuwa tunavunja. Nikaamkia huko, tulikuwa tuna maandalizi ya kuandaa chakula baadaye tugawane. Nikaenda, ila moyo kila nikienda moyo unanilazimisha nirudi nyumbani kwa sababu kikundi kiko karibu na nyumbani, kama nyumba 4 hivi karibu na nyumbani kwangu. Nikaenda nikafanya kazi ndogo ndogo, nikawaambia niende kwanza nyumbani kwa sababu binti yangu hakuwepo yule mkubwa. Nikamaliza, baadaye nikaja nikamkuta huyu binti yangu huyu mdogo anacheza, nikamwambia chemsheni chai malize ndo mcheze mnywe. Baada ya dakika kama 5 nikaenda tena nikafanya kazi, baadaye moyo unanituma nirudi nyumbani. Kama masaa 2 hivi nikarudi, nikakuta dada yake amekuja, nikasema uzuri umekuja wewe, sasa hivi amani hata kama nikienda. Nikaenda, muda ulipofika saa 9:30 nikajua huu ni muda wa dada yake, huwa anakuja zoezi hapa, huwa anaimba kwaya, hata kuwepo atakuwa amebaki huyu tu na wale wadogo zake. Muda huo kweli nikaja ili nihakikishe. Nilipofika nikamkuta mtoto binti wa jirani yangu, huwa tunasali naye hapa, amekuja kuangalia season humo, yumo ndani, huyu anaosha vyombo hapo nje. Nikasema kumbe uzuri mkubwa tena amekuja mwingine, haina shida, mimi nafanyaje? Naenda. Ukitaka kuondoka utafunga mlango, utampa huyu funguo. Haya, nikaenda. Fika muda wa saa 11, yani moyo unanituma niende nyumbani. Niende nyumbani, nikawaambia si tumemaliza hapa, mimi naenda. Wakasema usubiri tugonge, ukishamaliza ndo utaenda. Moyo bado, tukamwambia narudi kama dakika 2, haya naenda. Nilipofika nyumbani nilichokikuta, shetani sijui alikuwa ameazimia nini, ila kwa akili zangu mimi naweza nikaona kawaida, ila najua ni utukufu wa Mungu unaozidi kunilinda kila itwapo leo, kwa sababu huyu mtoto miezi iliyopita katikati hapa amekuwa wa kuandamwa na matukio yasiyokuwa ya kawaida, ila Mungu amemtetea kupitia ibada ya Jumamosi wanaokuja kila itwapo leo, amemtetea. Sijui shetani anamtaka nini binti yangu, ila kwa sababu nimemleta katika madhabahu haya nitashinda na zaidi ya kushinda. Na muda huo nilipofika nikakuta huyu mdogo amelala, yule mkubwa hapo kidogo yuko wanapiga kelele, na mimi niingize, na mimi niingize. Nikasema wanaingizana kwenye nini? Kuingia hivi getini nakuta wamefungua mlango wa bafuni na watoto na mtoto wa jirani mkubwa wa saizi kama huyu wanaruka ruka hapo, kuna nini? Mnachezea maji? Yani kwa ndani ya bafu langu huwa nimenunua pipa lile la ndoo 12 la plastiki, nikalikata kipande kidogo ili wao wanaweza hata kuingiza ndoo, wanachota, yanatumika kazi ya umo bafuni, chooni, ili kuepusha usumbufu wa kuwa kila dakika wanachota bombani. Nawaambia dada yenu yuko wapi? Kwa nini mnachezea bafuni? Anasema yupo huko. Yani ule oga nao sasa wakaanza kutetemeka, yuko wapi? Yupo huko. Naita kimya, naita kimya. Kumbe aliponiona akazama chini ya pipa hilo la maji. Yani hilo pipa lipo robo 3 ya maji, kadumbukia humo, sijui amepandisha naje, akaingia humo ndani ya pipa akazama. Naita, naita, nikaenda yule dada anayeangalia TV, huyo binti akasema walikuwa hapo tu wanacheza, baadaye ndo akatokeza kwenye pipa, niko huku, wewe umeingia kufanyaje humu? Nani kakuingiza? Amna, anatetemeka kaloa, yani maji yamemfika humu. Nikaanza kuwaza, Mungu wangu, adui alikuwa amemaanisha niulie mwanangu kupitia maji ya ndani kwangu humu. Nikamwambia toka, umeingiaje? Nimeingia mwenyewe nikaruka. Kaanza kuwaza hili pipa lilivyo refu na huyu kimo ni kidogo.
Yaani ni nguvu ya shetani, yaani naweza mtoto akapewa mamlaka ya kuweza kupanda hata ambapo asipoweza. Nikaita majirani nikawaambia, jamani, nimemkuta huyu binti yumo humu kwenye pipa. Baada ya kusikia nampiga sasa, wakaja, vipi, amefanyaje? Ndio nikawaeleza. Yaani kila mtu hakuamini. Anasema huyu mtoto angekutwa amekufa humu kwenye maji, wangejua labda kuna mtu kamdumbukiza, kwa sababu kwa kimo chake asingeweza kuingia. Alafu maji yako robo tatu ya pipa hilo. Alafu kamlango ni kadogo, je, angetanguliza hata kichwa akadondokea angegeukaje? Yaani namshukuru Mungu kwa sababu kila itwapo leo anambadilisha mwanangu. Kama walishindwa kwa nguvu za giza, sasa wanakuja kimwili, wanakuja kihali halisi, ila najua watashindwa tu na zaidi ya kushindwa. Bwana Yesu asifiwe. Napenda kumshukuru Mungu sana. Huyu mwanangu kipindi cha mwanzo kasoma daycare kama miaka miwili, la chekechea na la kwanza. Kwa hiyo alikuwa na akili nyingi sana, alikuwa anashika namba 1. Nilipohamia Shunu nikamwanzisha la kwanza hapo shule ya msingi, kwa sababu shule alikokuwa anasomea ilikuwa ni majengo. Nikamwanzisha la kwanza, kasoma la kwanza, anaongoza namba za mwanzoni tu. Kafika la pili, akili yake nikaiona kama ijawa sawa, akawa anashika namba 9, namba 8. Mwaka huu mwezi wa 12 mwaka jana, nikashangaa matokeo ananiletea. Wewe matokeo umeshika namba ngapi? Hasemi. Leteni karatasi kuangalia, kashika namba 76 kati ya wanafunzi 400 na kitu. Wewe kutoka namba 1, namba 9, namba 70 sasa hivi. I say, nikaamini kweli adui ameingia. Ndio kile kipindi baba anahubiri hapa, anafundisha kuhusu watoto. Nadhani huyu mtoto kila mtu alikuwa anamuona, matukio yake yalikuwa sio ya, yani sio mazuri. Kwa hiyo hayo matukio yaliambatana hadi kwenye matokeo. Mwezi huu nikasimama na Mungu nikasema, hii swala hili sitakubali binti yangu apotee. Mungu, kama umenipa huyu mtoto hautakubali apotee, hata kiafya, hata kielimu hatapotea. Nilisimama na Mungu mwezi wa 6 huu waliofunga, namshukuru Mungu, matokeo yake akarudi kwenye 10 bora, hajashuka tena. Bwana Yesu asifiwe. Ila shetani kama alikuwa amezamiria kunitolea binti, yeye ameshindwa na atazidi kushindwa. Nitazidi kumwaibisha kila itwapo leo. Mungu akinitendea, sitauficha ushuhuda wa Mungu, hata wengine wataona sio ushuhuda, ila mimi najua Mungu alikonitoa. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru sana Mungu kwa sababu ananifanya kila itwapo niko hai, si kwa akili zangu. Kuna watu wengi wanaona uhai tulionao ni kwa akili zetu tu. Akiona mtu amepata ajali kavunjika mguu, anaona kama yeye ndo yule ndo mtenda dhambi, ila yeye yuko sahihi. Ila ni neema tu ya Mungu, kwa sababu Mungu tumemjua. Bwana Yesu asifiwe. Mbarikiwe na Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Nawasalimia kwa jina la Yesu. Mimi namshukuru Mungu nimesimama hapa kwa ajili ya kumwaibisha shetani. Ilikuwa mwezi wa 4, kuna kijana wangu alikuwa anasoma la 7. Sasa huyo kijana kuna roho fulani zinakuwa zinamwandama. Sasa alitoka nyumbani ghafla pasipo kuaga, akaenda sehemu ambayo haijulikani. Nimekaa, nikaenda kutoa taarifa shuleni, nikaenda kutoa taarifa kwa mwenyekiti. Nikaa nimekaa, nikaja hapo kanisani nikamwambia mtumishi wa Mungu, nikaja na picha yake. Mtumishi wa Mungu akamuombea akasema hivi, mbona mnafanana? Alafu ni mjanja, au ni mjanja kama wewe. Nikiangalia mimi sio mjanja, ni mtu tu wa kawaida. Akawa amemuombea. Nikaja siku nyingine tena mtumishi wa Mungu Ezekieli, nikaleta nguo akamuombea. Nikawa nakuja tu nahudhuria hapa madhabahuni, sijui chochote yani kinachoendelea. Najitahidi kufuatilia kwamba labda nijue mwanangu alipo, lakini hamna. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa Jumanne. Yaani nikaomba kwa uchungu, nikasema Mungu, kama kweli huyo mtoto ulinipa, niomba kule sehemu anapoishi wa amani, angalau nijue hata mtoto alipo. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu ni mwema. Alhamisi nikapigiwa simu na mtu ambaye simjui.
Akasema wewe ni mama yake na Paulo? Akasema unamjua Paulo? Nikasema ndio. Yuko wapi? Nikasema mtoto alitoka nyumbani na mpaka sasa sijui alipo. Akasema njoo huku ofisini. Nikasema hivi saa ngapi? Akasema uje asubuhi. Nikaenda ile asubuhi, nikaenda na kaka yake. Nimefika pale ofisini, wakaniambia hivi, mtoto tulimuokota sehemu alikuwa anazurura tu, tukawa tumemuokota tukampeleka sehemu sahihi. Kwa hiyo kama una nauli leta hela tuagize bodaboda amlete umuone. Kwa hiyo nilikuwa na shilingi 13,000, nikawa nimetoa shilingi 3,000 wakamleta. Yaani yule mtoto wala hatambui kwamba mimi ni mama yake, yani yupo yupo tu. Wakamuuliza, Paulo huyu ni nani yako? Akasema ni mama. Akasema kwa nini ukuja kutoa taarifa kituoni? Nikasema mimi kwa kweli nilifika kipindi yani nikakata tamaa, nikasema nimwachie Mungu, kazi yangu tu ilikuwa ni kuomba. Wakaniuliza unasali kwa mwemezi? Nikasema ndiyo. Wakasema huyo mwemezi wenu sasa ni hatari, yaani mnamwamini sana kuliko na vitu vingine. Nikasema ni kweli, kwa sababu yule ndiye tunayemjua anayetenda, Mungu anamtumia anatenda mambo ya ajabu. Wakawa wamenikabidhi yule mtoto, nikasaini pale, nikawa nimeondoka naye. Kwa hiyo namshukuru Mungu, ametenda mambo makubwa ambaye nilikuwa sitegemei. Ametenda. Mungu anayetenda zaidi tunavyoombavyo. Mtu wa Mungu, Mungu akubariki. Ezekieli, Mungu akubariki, mbarikiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi namshukuru sana Mungu. Mimi namshukuru Mungu kwa mambo mengi ambayo ananitendea. Ametenda makubwa sana juu ya maisha yangu. Ananitetea kwa mambo mengi katika afya yangu. Ni mengi huwa adui huwa anajitokeza, lakini Mungu ananisimamia, hajawahi kuniacha hata siku moja. Pia ananitetea juu ya watoto wangu, juu ya masomo, amekuwa pamoja nao katika nyakati zote. Namshukuru sana Mungu. Kwa majina naitwa Fausta Teofili, natokea Msalala Chela, ila ni nyumbani ni Songea. Namshukuru sana Mungu. Pia namshukuru Mungu kwa kuwa ametenda mema juu ya mtu wa Mungu. Kwa kweli ni mengi sana, japo tupo huko kijijini, lakini ni mengi sana mimi ambaye nasikiliza redio, nasikiliza mengi sana kusikiliza yeye, najifunza mengi sana kufikia yeye. Kwa kweli kinywa chake kinatenda mema. Bwana Yesu asifiwe. Anatenda mema mengi kweli kwa ajili yetu, na tunajitoa kwa ajili ya watoto wetu kuwatunza vizuri kwa kupitia kinywa cha Baba. Kwa kweli mtu wa Mungu, yaani Mungu akubariki sana. Na pia mwezi ulisema kwamba ni mwezi wa kicheko. Kwa kweli Mungu amenipa kicheko. Nilikuwa sina hela ya mtaji, lakini Mungu amenipa mtaji kwa kupitia kinywa cha Baba. Baba ametenda mema sana kwa kupitia kwangu. Yaani nimetoka nyumbani kufika hapa kwa ajili tu ya watoto wangu, kwa ajili ya maombi na pia kwa ajili ya kumshukuru Mungu kwa hiki ambacho alichonitendea. Usiku nimelala, lakini Roho Mtakatifu akawa ananihimiza kwamba nenda kashukuru. Sijawahi kukanyaga mahala hapa, leo ndo ni mara yangu ya kwanza, kwa kuwa Mungu amenitia nguvu, amenipa uzima. Kwa kweli Baba ubarikiwe, ubarikiwe sana. Nilikuwa sikufahamu, lakini leo nimekufahamu kwa kupitia macho yangu toka siku ya Ijumaa. Na jana nilioleta wanangu jana wakaja kuombana Mama Devi hapa, sema tu leo sijafika naye yule mwingine. Kwa kweli Mama Devi naye nakushukuru kwa kupitia kipindi chenu cha kina mama. Nakushukuru pia, najifunza mengi kutoka kwenu. Mungu nakushukuru pia, mtu wa Mungu, yani ametupa kicheko, yani ameniinulia watu ambao nilikuwa sina mtaji, yani nimepata mtaji. Walikuwa na harusi, watu wakaja kikundi kama watu 10 hivi kwa ajili ya kuagizia niwashonee mashuka. Kwa kweli nimewashonea na nikawakabidhi kazi yao. Pia akaniinulia tena mtu tena mwingine akatoa tu pesa zake kwa ajili nini niongezee mtaji. Kwa kweli namshukuru pia Mungu, namshukuru kwa kupitia mtu wa Mungu, kwa kupitia kinywa chake. Yaani namshukuru sana, sina la zaidi la kusema, ila ninatoa shukrani katika mahala hapa. Kwa kweli Mungu ubarikiwe, na mtu wa Mungu ubarikiwe, watu wa Mungu wote mbarikiwe kwa kazi yenu iliyo njema. Amina.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi pia napenda kumshukuru Mungu Aliyeketi katika kiti cha enzi, na enzi ni yake, utukufu ni wake, mamlaka ni yake. Kwa jina naitwa Yohana. Kuna kipindi alipozaliwa mtoto, ndugu aliinuka na kuanza kuuliza. Mama mzazi alienda mpaka nyumbani kwa mama mlezi kule alikolelewa mke wangu. Alipofika kule akaanza kuuliza. Maana mimi aliponiambia tuambatane naye nilikataa, nilijua tu anachokifata. Alikuwa anataka kwenda kumuita jina. Nikaamua kumwambia aende yeye kama yeye, maana nilijua alichokuwa anakitafuta. Alipofika kule akaanza kuwauliza mtoto huyo anaitwa nani? Hawakumwambia, maana nilikuwa bado sijawaambia jina anaitwa nani. Jina nilimuita bado hajazaliwa. Ndivyo uwaga iko hivyo. Hata kama wakimtafuta kwenye ulimwengu wao ulioagiza hawawezi kumuona. Alipofika kule wakamuuliza, wakamwambia sisi hatufahamu. Kwa baadaye nilipoenda akawa ameniuliza mtoto anaitwa nani jina? Nikamwambia mtoto anaitwa Abigaili. Kwa nini uliamua kumuita jina kama hilo? Nikamwambia majina ya ukoo mili yalishanichosha na siwezi kuyafuata hata siku moja. Majina ya ukoo yamenitesa sana tangia utotoni. Maana jina niliitwa ni jina la babu, yaani babu ni mtu ambaye alishafariki miaka mingi sana. Jina hilo limenitesa sana, nilikuwa nikisumbuliwa na roho ya mauti tangia utotoni. Ndugu pia naye akainuka, yupo ambaye ninamfuata anaitwa Hamisi. Akazungumza. Alipozungumza nikamwambia yule mtoto nilimuita mimi, hakuita mama mlezi wala nani. Ni mimi mwenyewe nimeamua kuanzisha ukoo mpya katika Kristo Yesu aliye hai, na hata sasa yuko hai. Na hata huko aliko asikie, na popote pale alipo asikie. Nimeamua kuanzisha ukoo mpya, maana ukoo mpya ni katika Kristo Yesu, huwa huwezi kuchezewa na mizimu yoyote ile. Niliwaambia ukweli na mpaka sasa wameshakaa kimya, maana liko jina ambalo linatusimamia mahali popote pale tunapoenda na popote pale walipo. Napenda kuwaambia Waislamu, kwa jina jingine wanaitwa wakina mama mdogo, maana wana imani ndogo sana. Na yoyote yule anayeabudu mahali pale kwa Waislamu, kule sio mahali sahihi. Mimi nilishachomolewa kule, nilikuwa mtu wa ajabu sana. Mimi nilikuwa nimefikia katika hatua mbaya sana. Mwilini nilikuwa najichola chola kama tatu, naweza nikachukua hata kiwembe au nikachukua mti. Kwenye mkono wa kushoto nilishajiandika lile jina lile la Kiislamu, lilikuwa naitwa jina Twa. Na lile jina nyuma yake lina mauti. Mimi nilikuwa nimefikia hatua hata kama nikichana tu, yaani nilikuwa nalamba tu damu. Nyakati zile nilizokuwa kwa mama mdogo, sio sasa. Nilikuwa nikijichana na kiwembe mahali popote pale, iwe kwenye mguu, mkononi, popote pale najilamba. Yaani nanyonya tu kama damu. Nanyonya kama juisi wanavyonyonya watu wengine. Maana kule yale majini Yanatafuta tafuta damu za watu. Maana mimi nilikuwa nimejawa na mapepo majini, lakini nilipofika mahali hapa 2015 roho zote zilitoweka, nikawa huru, nikawekwa huru kwa jina la Yesu lenye uweza na uweza na uweza na uweza. Nilipofika mahali hapa, mtu wa Mungu akawa anafundisha. Kuna siku moja alifundisha somo moja. Kuna watu waga wanakuja kanisani, akitoka anaenda nyumbani anaanza kutumia kadawa. 2015 hiyo. Wale ndugu, mimi kulikuwa kuna tatizo fulani ilikuwa limetokea kwenye shavu. Wale ndugu walikuwa wakishauri shauri, mara tengeneza haka na haka, ila siwafati. Siku moja nikawakuta wameshatengeneza, wameweka kwenye kopo, na wengine kama wamo wanatumiaga hayo. Naomba waache, wafuate kitu kimoja, kama ni jina la Yesu walifuate hilo, litawaokoa katika maisha yao yote. Nilifika nikakuta wameshatengeneza kadawa kama kale, wakaanza kushauri shauri kama kawaida yao, wanasema kwamba jisaidie na Mungu atakusaidia. Nafsi mbili zikawa zinashindana, nyingine inaniambia acha, nyingine inaniambia chukua ako katakusaidia bwana. Nikawa kwa baadaye nilienda nayo ile dawa njiani njiani njiani, nafsi mbili zinashindana zinashindana zinashindana. Ikabidi niende nayo ile dawa 2015 nikaenda nayo, nilikuwa nakaa Kahanga. Nilipofika kule nilikaa nao kama siku mbili, Alhamisi, Ijumaa, Jumapili nilipofika nikakutana na somo, mtu wa Mungu anafundisha. Kuna watu humu wanakuja wanaombewa na nyumbani bado kadawa wanatumia. Wanakuja wanaombewa na kadawa bado wanatumia. Na mimi nikasema mimi ni mmoja wapo hapo huko nyumbani. Inatakiwa uchague jambo moja. Mtu wa Mungu anafundisha nyakati zile 2015. Kama umeamua kuwa gizani, chagua gizani tu. Kama umeamua kutumika kwa Yesu, tumika kwa Yesu tu. Akatolea mfano wa Nigeria. Nigeria akiamua kuokoka, anaokoka kweli kweli. Akiamua kuwa mchawi, anakuwa mchawi kweli kweli mpaka anazikwa. Mimi nikasema kwa kweli sasa hivi siangalii mama, siangalii dada, siangalii kaka anasema nini, namfuata Yesu kuanzia leo. Tangia wakati huo mpaka sasa Mungu anatenda, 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 iwe kwa mtoto, kwa mke, na hata nyinyi mshikilieni huyu Yesu. Ni Mungu mkuu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi na mimi napenda kumshukuru Mungu. Kwa majina naitwa Emmanuel Samuel, ni mwanafunzi wa mahali hapa. Ilikuwa mwezi wa 4 niliondoka hapa. Kipindi cha nyuma nilikuwa na kazi yangu, moyo tu kagoma, nikaacha kazi. Kumbe yale ni maroho. Kwa hiyo ilipofika mwezi wa 4 walinitafuta sana. Ilipofika saa 6 za usiku Nashangaa kuna mtu alikuja nyumbani kwangu, nahitajika kazini, nirudi kazini. Basi na mimi nikamshukuru Mungu. Kesho yake nikafungasha mabegi na kuweza kuondoka. Basi namshukuru Mungu, naendelea vizuri. Namshukuru mtu wa Mungu. Alisema kuna somo ambalo nilielewa sana, ukiambatana na baba wa roho, baba wa kiroho, utafanikiwa sana. Na mimi nilitumia hiyo fursa. Kipindi fulani nilikuja hapa, nilikuwa muda wote ibada zote nahudhuria, hadi mpaka akasema kwamba inaitakiwa watu wa kujifunza vyombo. Niliumia sana kuondoka. Nilikuwa nimefika kipindi cha katikati, lakini iliniumiza sana. Lakini nilimshukuru Mungu, nikamwambia Mungu niongoze, na nikawa nawasiliana na familia yangu, wakasema ni mwezi wa kicheko. Nikasema na mimi angalau nikacheke nyumbani. Na mimi nimekuja kucheka, lakini muda sio mrefu tena, katikati ya wiki inayokuja tena nitarudi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki sana. Kwa hiyo wanasema mtu yeyote ukimuona usimdharau. Mtu yeyote unayemuona usimdharau. Natumia huo msemo, kuna watu wakubwa na wadogo. Unaweza ukamwona mdogo lakini kumbe ni mkubwa. Unaweza ukamwona mtu mkubwa lakini kumbe akawa mdogo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo uking'aa, waambie watu Bwana ametenda. Ukipata gari, mwambie Bwana ametenda. Madhabahu ya ukombozi na urejesho inarejesha. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki sana. Barikiwe sana.